Kuna gari ilikuwa imetokea cha Kahama inashuka kwenda cha Manzese na hii imetokea cha Manzese kwenda cha Kahama. Sasa mbele ya ile gari iliyotoka huku ya Mo kuna kenta iko mbele yake. Ile kenta ikiwa inakuja hivi ikasimama ghafla wakati ile gari kule iko mbio. Kwa hiyo yule wa gari kule akaona ataingia nyuma ya ile kenta, kwa hiyo akatoa akaikataa ile kenta, akakatalia upande wa kulia. Alipokataa upande wa kulia toka kutana na huyu tayari ameshafika. Huyu naye akajitahidi kumkataa ili amkatae, lakini wakawa wameamua kukataa wote, huyu kakataa na yule kakataa, ndio maana unaona wamegongania pembeni.
Hao waliokufa Mungu mle mle walikuwa paka wanatuita hivi, yule mmoja alikuwa atufanyia hivi. Sasa tukashindwa, moto ulikuwa ukazidi kuwa mkubwa, ndio tukasambaa.
Kwenye tukio tulikuta gari zote zikiwa katika mwako, lakini gari namba T 195 EEY ilikuwa katika mwako zaidi, na tulianza kupambana na moto huo. Dakika 5 mpaka 7 tulifanikiwa kuzima moto huo kabisa.
Ajali hiyo imehusisha malori mawili. Lori la kwanza ni namba T 195 EEY, hiyo ni hosi yake, yani kile kichwa cha mbele, na tela lake namba T 811 DYU. Hili lilikuwa linatoka Bukoba uelekeo Dar es Salaam na lilikuwa limebeba kahawa. Katika gari hili kulikuwa na watu watatu, lakini mmoja ambaye tumemtambua kwa jina la Rashidi Tabu, huyu ameweza kutoa maelezo na yuko hospitalini kwamba anaitwa Rajabu Tabu, yeye alikuwa utingo, ndiye aliyekuwa anaendesha hili gari. Mwingine ni Halfani Mikidadi, huyu ndiye alikuwa dereva halisi ambaye yuko theater na amekatika miguu yote miwili, na mwingine ambaye alikuwa ni abiria Adamu, huyu haongei kabisa. Sababu iliyosababisha ajali kutokana na maelezo ya dereva ambaye ni utingo kwamba gari hili lilikuwa elekeo wa Runzewe likitokea Dar es Salaam. Lilipofika maeneo haya, anadai kwamba aliona gari la mchanga mbele yake limesimama ghafla, hivyo akatanua kushoto zaidi ya barabara, ndipo akakutana na hili gari ambayo ni lori lilobeba kahawa ambayo lilikuwa linatokea Bukoba, na wakagongana uso kwa uso. Na hili gari lilotokea Bukoba ambalo watu watatu wameteketea, gari hili liliwaka moto na wenzetu wa zimamoto wanaendelea kufanya juhudi za kuweza kuzima moto huu. Maana yake kilichotokea ni uzembe wa hili gari lililokuwa linaelekea uelekeo wa Runzewe kuhama uelekeo wake na kuja kushoto zaidi ya barabara.